Ripoti za ripota wako wa Millard Ayo bado zinaendelea kunguruma kutokea Njombe. Baridi ni kali kweli kweli, lakini habari zinakuja zikiwa za moto moto. Niko Njombe na leo nimekutana na mkulima wa parachichi anaitwa Steven. Safari yake ya maisha ina urefu kidogo na haikuanza juu, lakini alipo unaweza kusema ni juu na amefanikiwa. Alianza yeye kufanya kazi, unaambiwa, katika ofisi za halmashauri akiwa anafanya kazi ya usafi. Nadhani nikisema usafi unakuwa unanielewa. Na baadaye akaenda kufanya kazi kwenye shamba la mtu akiwa analihudumia, lakini baadaye akapata 200,000 yake, akaamua aingie kwenye kilimo cha parachichi. Kilimo ambacho anakuambia kwa sasa alipofikia, akivuna, yani msimu ukiwa mzuri, akivuna basi yeye faida yake ni milioni 200. Hichi ni kilimo cha parachichi. Labda Nemes, kwa mtu ambaye ndo anakuona mara ya kwanza, ningependa kufahamu historia yako, elimu yako na historia yako fupi ya maisha, na ulizaliwa wapi na umekulia wapi?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Steven George Mlimbila, lakini ni mkurugenzi wa kampuni ya Avonemes Green Farm. Mimi ni mkulima wa zao la parachichi, lakini kabla ya hapo elimu yangu niliishia shule ya msingi la saba.
Okay.
Baada ya hapo nilifaulu kuendelea na sekondari, lakini kwa bahati nzuri wazazi hawakuwa na uwezo, kwa hiyo sikuweza kuendelea na sekondari.
Okay. Kwa hiyo ulichaguliwa lakini ikashindikana kwenda.
Nilichaguliwa, lakini kwa sababu wazazi hawakuwa na uwezo basi mimi nikabaki. Kwa hiyo nikawa nafanya shughuli tu za kawaida na nikajiunga na mafundi wa kujenga. Kwa hiyo nikawa msaidizi wa kukoroga udongo.
Okay.
Nikafanya kazi pale, nikafanya kazi kwa muda mrefu kidogo, baadaye mpaka nikawa fundi wa kujenga. Lakini baadaye nikawa nafanya kazi za usafi. Nikafanya kazi za usafi kwenye shule, nikafanya kazi kwenye halmashauri ya usafi kwa mkurugenzi pale Iringa. Basi baadaye nikapata mshahara wangu, nikawa nimefukuzwa pale kazini. Basi nikarudi kuanza kufanya kujitegemea. Nikaanzisha kilimo cha zao la parachichi.
Okay. Labda baada ya kuingia kwenye kilimo ulianza na mtaji wa kiasi gani? Na ulianzaje?
Tuseme mtaji kwa kweli nilianza nao kidogo sana. Wakati nimeacha kazi pale nilikuwa kama na mtaji wa 200,000.
Okay.
Lakini hiyo hiyo nilianza ujenzi, hiyo hiyo ndo nilianzisha kilimo. Kwa hiyo tuseme nilikuwa naenda kufanya vibarua vidogo vidogo, huku ndo nikiwa naenda naweza kuhudumia shamba. Kwa sababu nilianza na miti 7 tu, baadaye nikapanda miti 12. Lakini baadaye nikatafuta hela nikanunua shamba kama 50,000 hivi, shamba la kwanza.
Kwa shilingi 50,000?
50,000 tu nikanunua kama nusu eka. Basi baada ya hapo ndo nikapanda miti kama 45. Kwa nilipopanda ile miti 45 ndo nilipoanza kuvuna, ndo nikawa napata sasa pesa ya kwenda kununua shamba lingine na kuongeza.
Okay.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi una mashamba labda eka ngapi?
Mpaka sasa hivi na kutoka kale kaeneo kadogo nilikokuwa nako na zaidi ya ekari 200 ambazo na zote nimepanda parachichi. Achana na zile nilizopanda miti ambao, lakini za parachichi peke yake ni ekari 200.
Kwa hiyo una biashara ya parachichi na una biashara ya mbao.
Mbao ni kiasi kidogo sana kwa sababu huku Njombe mazao yanayofanya vizuri ni parachichi na miti ya mbao. Kwa hiyo mtu wa Njombe asilimia kubwa karibia kila mtu anaweza kuwa na shamba la miti ya mbao, hata kama anafanya shughuli zake zingine. Ndio.
Na ni changamoto zipi ambazo umezipitia kwenye miche yako kwenye biashara ya parachichi?
Changamoto ambayo nimepitia, kitu kikubwa kwamba nilikuwa sina mtaji mkubwa wa kuanza nao. Lakini kama ningekuwa nilikuwa na mtaji ningekuwa niko mbali sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kama sikuwa na mtaji mkubwa mpaka nilipofikia sasa hivi namshukuru Mungu ninajiweza, kwa sababu kama naweza kuhudumia ekari 200, kwa hiyo naona ni jambo kubwa sana kumshukuru Mungu.
Ukisema unahudumia ekari 200, labda ekari 200 kwa msimu mzima, useme ndo umelima, biashara zimeenda vizuri, unaweza ukapata kiasi gani?
Kusema kweli mimi na ekari 200 mpaka sasa hivi na ninazoendelea kuzihudumia, lakini ninazovuna kama kuvuna kwenye parachichi hazizidi ekari 50. Na zenyewe zingine miti midogo, lakini zenye miti mikubwa kabisa ni kama ekari hazidi 15. Lakini kwa hiyo nyingi zaidi utajua kwamba zaidi ya ekari 150 bado sijaanza kuvuna nazihudumia, lakini nikivuna tu hizi ambazo navuna milioni 200 siwezi kupata, siwezi kukosa.
Kwa hiyo huwezi kukosa milioni 200 kwenye hizo tu ambazo unavuna.
Ndio. Ambazo navuna ndio.
Na tangia umeanza hii biashara ya parachichi una miaka mingapi sasa?
Na miaka 14.
Miaka 14.
Ndio.
Unaweza kumwambia mtu kwa biashara ambavyo unaiongelea, mtu akaona labda ni biashara nyepesi tu nitaweka. Unaweza ukatuambia labda biashara ya parachichi mpaka uanze kuvuna inaweza kukuchukua muda gani?
Ni kweli sasa hivi watu wengi wameingia kwenye hichi kilimo cha parachichi. Kilimo cha parachichi kiukweli kinalipa, sio kidogo, kinalipa sana, lakini kimekuwa kina changamoto sana, hususan mitaji, mara watu wafanyaji kazi, umeona. Lakini Toka kupanda mpaka kuanza kuvuna ni miaka 3. Kwa hiyo hapa katikati lazima uwe na mtaji wa kutosha. Sasa kinachofanyika, watu wao wanapata taarifa ambazo sio sahihi. Anakwenda kununua eka 1000, anataka pande pengine eka 500 kwa mara moja, kitu ambacho gharama zile zenye uhalisia wa kuzihudumia hana uwezo huo. Ana uwezo kununua shamba, ana uwezo kununua mbegu akienda kupanda, lakini kuna gharama zingine ambazo nitakuwa endelee kuzihudumia ili miche iweze kuwa na ubora ule ule. Sasa hapo wanakwama watu wengine. Ndio maana kuna baadhi ya watu wako waliofanikiwa na wako wengine ambao wamefanya nini? Wamerudi nyuma kwa sababu wameshindwa kuzihudumia vizuri zile shamba. Lakini kama ukizihudumia vizuri, umeziwekea bajeti yake vizuri, umepata taarifa sahihi, umenunua shamba sahihi, hakuna changamoto. Kwa sababu lazima mimi nieleze ukweli, watu waelewe, kwa wale wanaotaka kuingia kwenye kilimo cha zao la parachichi. Kwanza yako mpaka maeneo mengine hayana sifa nzuri kwenye zao la parachichi. Hususan kuna baadhi ya udongo ambao sio mzuri. Unaweza kupanda lakini ukakuta parachichi zile hazifanyi vizuri, zinaanza kukauka badala ya kukua vizuri. Kwa hiyo ni vizuri wakapata taarifa sahihi, eneo gani watutumie, si wazoefu ambao tumeshalima parachichi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tuwachagulie hata mashamba ikibidi kwamba wana shamba ili ukipanda parachichi itafanya vizuri. Kwa hiyo wako walioweka mtaji mkubwa lakini bado hawajapata matokeo mazuri kwa sababu uchaguzi pengine haukuwa sahihi. Lakini wako walioweka mitaji wengine mikubwa wamepata matokeo mazuri na wanapata faida kubwa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo una miaka 3 ya kukaa tu unasubiria, unahudumia bila kupata chochote.
Ndio.
Kwa hiyo ni hela yako tu unatoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na baada ya kumaliza hiyo, ukishahudumia miaka 3 ikiisha, garantia wewe kuvuna ni kipindi gani?
Hiyo ni maisha, utavuna mpaka unakufa. Ni miaka yote, kwa sababu ukivuna pengine miaka 20, miaka 30 zinaweza zikawa zinaanza kupunguza uzao. Zikipunguza uzao unakata, inaendelea kuzaa tena upya. Kwa hiyo ni zao la kudumu la miaka yote. Huwezi kusema kwamba pengine utavuna miaka 10 mwisho, hapana, mpaka maisha.
Mpaka maisha. Na labda wewe parachichi limekufanyia nini? Maisha yako yakoje? Limekubadilishaje maisha tangu uanze?
Kwa kweli kitu cha kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu. Parachichi limenitambulisha kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka wewe leo hii uko unaongea na mimi ni kwa sababu ya zao la parachichi. Singekuwa parachichi nafikiri tusingekuwa tumekaa hapa tunazungumzia habari ya parachichi.
Naam.
Lakini kitu kikubwa kabisa, nimeshakutembea na mabalozi kadhaa wa nchi mbalimbali kwenye kazi yangu kabisa shambani kwangu wamekuja. Kitu kikubwa nimeshakutembelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Amefika shambani kwangu na ameona kazi yangu ninayoifanya. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kutembelewa na Waziri Mkuu kwa mimi binafsi halikuwa jambo dogo. Amepanga safari toka Dodoma kuja kukagua kazi zangu. Na alifanya mkutano kwenye shamba langu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini kamati ya bunge ya kilimo iliwahi kufika na naibu waziri shambani kwangu kuona kazi ambayo naifanya. Lakini tuseme kwa ujumla nimejulikana kupitia zao hili la parachichi, hasa kwamba namna ambavyo na washauri vijana wenzangu na ninahamasisha Watanzania kwa ujumla kama wakihudumia vizuri watapata, lakini wasipokuwa makini kwenye kilimo wanaweza wasipate faida.
Okay.
Ndio.
Na labda parachichi limekufanya wewe umiliki magari mangapi, nyumba ngapi hapa Njombe au hata nje ya Njombe?
Kwa kweli na sina uhakika, lakini namiliki magari yasiyopungua 5.
Matano.
Na nyumba ambazo nimepangisha sio chini ya nyumba 4 ambazo ziko mjini kabisa katikati ya mji.
Okay. Oh. Okay. Na umeajiri vijana wangapi ambao kula yao, maisha yao yanategemea kilimo hichi cha parachichi hapa kwako?
Kwa kweli vijana ni wengi sana, sijawaajiri moja kwa moja, lakini wana uhakika wa kila siku kuja kufanya kazi na kulipwa. Sio chini ya 50 karibia kila siku ya Mungu.
Kila siku ya Mungu.
Kwa sababu kazi ziko nyingi, kuna kuchimba mashimo, kuna kupalilia, kuna kufyeka, wako wanaovuna hizi parachichi. Kwa hiyo kwa siku hawapungui 30 mpaka 50 kila siku ya Mungu.
Kila siku ya Mungu.
Ndio.
Wanategemea kula hapa.
Kila kitu.
Okay.
Ndio.
Na labda na mimi kitu kingine ambacho mimi ningependa kufahamu kuhusiana na hii biashara yako hii ya parachichi. Una mpango wa kuendeleza kuongeza mashamba nje ya hizo ekari 200 ambazo unazo, au ndio unasema hapa sasa nimefikia mwisho?
Kwa kweli Mungu akinijalia nikiendelea kupata kipato nitaongeza. Nitaongeza kwa sababu mpango wangu ni mkubwa wa kuja kutafuta mtambo wa kukamua mafuta. Kwa hiyo natamani niwe na parachichi nyingi ili zile zitakazoenda nje nipeleke nje, zile zitakazobaki niweze kukamua mafuta. Ndio.
Kama mafuta kwa ajili ya kuuza.
Ndio.
Kwa ufanye biashara zote.
Zifanye biashara zote.
Na vipi kwenye upande wa mbao? Labda mbao biashara yake ikoje?
Ambao biashara yake ni nzuri. Mwanzo ilikuwa nzuri sana, sasa hivi ilikuja ikapungua kidogo, lakini namshukuru Mungu wanunuzi bado ni wengi, kwa sababu mimi sifanyi biashara ambao nauza miti yenyewe. Miti ikitimia kuvunwa basi huwa navuna na au naweza nikapasua nikauza mbao, nasubiri tena ikomae mingine niweze kuuza. Kwa sababu nilikuwa napanda tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza nakaribia kila mwaka navuna mbao na kuuza.
Okay, na ulisema ekari za miti unazo ngapi?
200.
Ekari 200 zenyewe. Na zenyewe ukivuna kwa msimu mmoja?
Hizo za parachichi za mbao.
Za mbao.
Okay, si watu hawezi kuvuna zote kwa mara moja. Miti ambao kwa mfano iko ya nguzo, unakuja tu unachagua kwenye huo msitu wako nguzo ambazo zimetimia kufaa nguzo ndo unaziuza. Nguzo moja 25,000 kuanzia 20 mpaka 30 kutokana na ukubwa wa nguzo, lakini hawezi kuvuna zote. Kwa hiyo kila mwaka utakuwa unaenda unavuna kidogo kidogo hivyo mpaka utakuja kumaliza msitu.
Kidogo
Ukikata wote basi ile ile inachipua, unapunguzia, inabaki tena inaendelea kuvuna. Lakini mbao ukikata ndo unapanda upya.
unapanda upya.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni hizi miti unakata, inaendelea kuchipua
Inachipua, hii ya nguzo inachipua yenyewe. Ndio.
na yenyewe ukisema kwenye shamba zima unaweza kupata kama kiasi gani?
Kwa mfano eka moja huwa tunapanda miti 600. Sasa ukiuza kwa mfano mara moja nguzo hata kama ni 300, ukizidisha mara 30 utapata hesabu hapo ni kama milioni 9 nafikiri.
Kwa hiyo ni biashara pia ambayo ina yenyewe imechangamka, na ndio maana watu wa Njombe mnazikimbilia fursa za.
Haina shida. Ndio.
Na tumeona kuhusiana na swala la parachichi, umetuambia miaka 3.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 3 ambayo ulikuwa unaanza hii biashara, ulikuwa unajishughulisha na kitu gani pale ambacho kilikuwa kinafanya uweze kuzihudumia?
Kwa kweli mimi nilikuwa nafanya vibarua. Vibarua vyovyote vile kwenda ku shughuli mbalimbali kama hivyo, kutokea vibarua vyovyote vile mimi nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya kazi za vibarua hizi za kwenda tukufanya huko, sio kufyeka shamba, iwe kupalilia nini, tulikuwa tunafanya hizi tuweze kupata kipato huku naendelea kusubiri parachichi.
Kuna mtu ukimwambia kuhusiana na masuala ya kilimo, kama jana tulikuwa tunaongelea issue ya viazi vya sagita, vile wanaviita viazi mzungu.
Ndio. Ndio.
Mtu akasema kwamba yeye akilima ekari moja msimu mmoja, akitoa zile mikopo ambayo amekopa, anaweza kupata milioni 8, milioni 7. Watu wengi hawaamini kwenye lile analoliongea yeye. Na even kwenye parachichi ukimwambia mtu kwa msimu mmoja unavuna milioni ukimaliza utapata milioni 200, mtu mwingine anaweza kusema jichanganye, uingie uone, fanya hivi fanya hivi. Unawaambia nini watu wenye mindset kama hizo?
Unachosema kwa kweli ni hilo jambo lina uhalisia kabisa. Watu wengi wako waliofanya kilimo cha parachichi hawajapata faida. Sasa wanaweza kuwakatisha tamaa watu wengine. Unachozungumzia swala la viazi, mimi mwenyewe nishakuwa nalima viazi. Mimi na imani kwa eka moja unaweza kupata faida zaidi ya milioni 8 hizo unazozungumza wewe, kama ukiwa umehudumia vizuri. Lakini kitu ninachoweza kusema mimi, uchaguzi bado uko pale pale. Hakuna uchaguzi sahihi wa shamba la kulima viazi. Kama ukiambiwa bwana shamba hili ndio linafaa viazi, pima udongo, fuata maelekezo yote, unaweza kupata zaidi ya milioni 10 kwa eka moja faida ya viazi. Na itegemee vimetoka msimu gani. Ndio vitu ambavyo vinachanganya watu. Mtu anaweza kauza viazi kwenye bei ndogo akasema mimi nilipata hasara. Ni kweli atakuwa amepata hasara. Lakini ukitaibu msimu mzuri ambao una bei nzuri, ukauza ukapata bei nzuri, unaweza kupata zaidi ya milioni 10 kwa ekari hii moja. Kwa hiyo hata parachichi wako ambao pengine wamepata hasara, ndio shughuli ya kilimo jinsi ilivyo. Lakini wengi wao ambao wanafuata maelekezo wanapata faida.
Okay.
Ndio.
Na labda ombi lako ni lipi kwa serikali kuhusiana na masuala ya kilimo sasa kwenye upande wako wa parachichi, mbao, hata kwa wakulima wa huku wilayani Njombe?
Mimi ombi langu kwa kweli, kwanza mimi niseme nashukuru serikali kwa jinsi ilivyoanza sasa hivi mpango wa BBT, namna ya kuwasaidia vijana, kwa sababu ajira ziko nyingi sana kwenye masuala ya kilimo. Kwenye swala la mbao na hizi parachichi, mimi nafikiri tuwezeshwe wa Tanzania tuwe tunasafirisha wenyewe kupeleka nje, na hizi ambazo parachichi hazina sifa tufungiwe pengine mitambo tu tunachakata mafuta tuuze mafuta badala ya kusema kuuza tu reject kwa bei ndogo na nini, lakini kumbe tukichakata mafuta tutapata hela nyingi zaidi. Umeona? Lakini tuwezeshwe wa Tanzania au wawezeshwe wa Tanzania wengi watakao kuwa wanafanya biashara ya parachichi kupeleka nje, nafikiri ndio tutatengeneza faida kubwa, sababu tutatengeneza mabilionea wengi kuliko ni kama sasa hivi wafanya biashara wa parachichi wanaopeleka nje 99% wote ni wageni. Hakuna wazawa ambao tunaona wanafanya hii biashara kusafirisha parachichi kwenda nje. Na faida kubwa bado tunaiacha hapa katikati, hapa kwenye kununua kwa mkulima na kupeleka sokoni, na bado kuna faida kubwa sana hapa.